Wadau wa nishati nchini wamependekeza vyama vya siasa vienze katika ilani zao za uchaguzi mkakati wa kuwezesha nishati safi na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wametaka vyama hivyo viweke wazi nini vinafanya kuhakikisha nishati badilifu inawafikia wananchi wa ngazi zote na namna watakavyopambana na mabadiliko ya tabia nchi wakati wanaposhika dola. Pia wametaka viweke mapendekezo ya namna nishati jadidifu itakavyoleta maendeleo katika sekta ya uvuvi, maji, kilimo, mifugo na afya ya kuwasilishwa kwa wadau mbalimbali. Hayo yameelezwa siku ya Alhamisi Februari 6, 2025, katibu mradi wa shirika la CAN Tanzania Fadhili Shahidi wakati wa majadiliano na wadau wa nishati jadidifu jijini Dar es Salaam. Amesema ripoti ya taasisi hiyo inatokana na utafiti umebaini kuwa matumizi ya nishati jadidifu katika sekta hizo hupunguza gharama za maisha kwa asilimia 60 hadi 80. Ripoti hii imechunguza jinsi matumizi ya sekta na sera katika sekta hizo yanaweza kuhusisha matumizi ya nishati katika mipango yake na kuwa sera inayoweza kusemwa ndivyo atakavyotekelezwa ili kusaidia jamii kuleta maendeleo chanya. Amesema kuwa ripoti hiyo inayofanywa kwa kushirikiana na mashirika na wadau wa nishati imetoa mapendekezo kuhusu matumizi ya sera. Tumependekeza matumizi ya sera katika sekta tulizozitaja na kutoa elimu ili kuwawezesha wadau wa taasisi binafsi kuwafikia na kutoa misaada katika maeneo mbalimbali nchini. Shahidi amesema kuwa kipindi hichi cha kuandaa dira ya taifa ya mwaka 2000 ya miaka 25, uchaguzi wa viongozi na mkakati wa National Energy Compact ni fursa muhimu ya kupanga maendeleo ya nchi kwa miaka ijayo. Mdau wa nishati jadidifu Brenda Kasmil amesema kuelekea uchaguzi mkuu kuna vipengele vinavyopaswa kuzingatiwa kwenye sera za vyama vya siasa. Kuna baadhi ya sera zinapaswa kuingizwa kwenye ilani ya vyama ili ziweze kutengenezwa fedha za utekelezaji. Ameeleza kuwa Wizara ya Nishati haina msimamizi wa nishati jadidifu katika ngazi ya halmashauri. Wilaya zote zimetumika na zinatumia nishati na baadhi yao hutumia jenereta ambazo ni gharama kubwa. Ni vyema matumizi ya umeme wa upepo na jua yakatiliwa mkazo ili kupunguza gharama kwa serikali. Brenda amesisitiza kuwa ni muhimu nishati jadidifu ifike vijijini ili kuwasaidia wafugaji na wakulima. Uwepo wa nishati jadidifu vijijini utawasaidia wakulima kuwa na majokofu ya kutunza maziwa na mboga mboga kwa gharama nafuu. Aidha, mwakilishi kutoka Wizara ya Nishati Emilian Nyanda amesema halmashauri nyingi hazina mipango ya mahususi ya kutekeleza ajenda za nishati jadidifu. Tunahakikisha fedha zinatengenezwa na kutengwa ili kutekeleza ajenda za nishati safi. Nyanda ameongeza kuwa matumizi ya umeme yameongezeka kutokana na shughuli za kijamii. Upatikanaji wa nishati ni lazima uwepo ili kukidhi mahitaji ya kijamii. Amehitimisha kwa kusema kuwa kupitia sera ya vyama vya siasa, utekelezaji wa nishati jadidifu utaweza kufanyika kwa ufanisi na uwepo wa sera hizo utakaochochea matumizi yake nchini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekisema mara baada ya kuonekana kwamba hili linahitaji kuweza kutekelezeka kwa namna moja ama nyingine kupitia kwenye vyama hivi vya siasa, hususan kwenye hii nishati.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.